So ladies and gentlemen, nilikuwa nimewa okay, kupromise na Kiswahili ni nilikuwa nimewaahidi tutakuwa na stylist wa Heavy Kane.
Ahidi.
Heavy Kane tumekuwa naye a few minutes ago. If you haven't hujawatch episode, make sure that you go and watch the episode. So niko na man like Chiddy.
Yes.
So Chiddy manze, how you today?
I'm good.
Feel fiti?
Yeah, I feel fit.
You vuruta tu kidogo ndio. Yeah, hapo iko sawa. So you are a stylist, huh?
Yeah, I'm a stylist.
Hii love ilianzia wapi?
Okay, back then I was an artist. I was an artist. Yeah, I was also singing. I was in a band. But kuna ile mi nilikuwa nakaa tofauti na wenzangu. Ile nikipita hivi pale lazima watu waseme, "Ah bro, you look good." Hizo ma what do we call ma compliments. The compliments made me start fashion.
Yeah. So uliacha mziki kabisa? You are not
I never stopped music. Bado like I have the ideas, bado naweza imba. Yeah, I can spread something. Yeah.
Yeah, but umesema fashion kwanza.
Yeah, but now I'm into fashion first. Yeah.
Yeah, mtu atasema the scene in Kenya haiko as big as other scenes, like ukienda kuna the Paris Fashion Week, kuna states wako na fashion week zao, but in Kenya hakuna kitu kama hiyo and the industry is not big.
Yeah. Yeah, true.
So mtu atakuuliza mbona ukaingia kwa hiyo industry ukijua manzee hapa haiko as big as it's supposed to be.
Okay. Okay, for me, like sija start like just looking for here kwa country yangu. I'm just looking the things from pia international vile inaweza kuwa. Labda sahi I never know who's looking at me. Siwezi jua mwenye ananiangalia.
Yeah.
Yeah, through the things I do, siwezi sema tu I do it this for Kenyans maybe. Naangalia pia huko nje vile other artists are doing. Mostly mi nafuatilia Nigerians. Nigerians are dope. Are very dope. Like when they invest, when I invest in a real thing, like yeah, let's do this. Music wako sawa, the fashion wako sawa. Yeah. That's how pia like pia I'm looking at my country and I want to develop something like that. Yeah, true.
So ukiamka unajua mimi nikiamka nakuanga nishapanga nguo zangu kwa akili.
Yeah.
Nitavaa ile longi, nitavaa ile, ama unapata nguo zote ni chafu, so sina option, navaa yenye nimepatana nayo. Wewe, like how's your day like? Wewe uamka unaenda kwa wardrobe kuze like leo nivae nini, depending with the day ama.
Okay. Okay. First of all, I don't love keeping my clothes dirty.
Yeah.
Unaona, like najuanga every time I can get some, I naweza get a job somewhere. I can get a job somewhere and maybe I will need that thing, I will need that shoe. So mi wanakuja direct when I remove this, I put it direct to the naosha, like ikuwe safi and stuff. Yeah. So siwezi patikana maybe niko like siwezi patikana off guard.
Off guard.
Labda zile nguo navaa kwa nyumba nini, yeah, that I can keep them dirty.
Hizo ndio
But zile nafaa kutumia, yeah, lazima zikuwe clean kabisa.
Okay, so na Heavy Kane mlipatanaje? Who approached who?
Oh, yeah, okay. The first day, it was last year, I think. Yeah, there is a girl called Nimo, alikuwa anafanya pale BMR.
Yeah.
He called me for a photo shoot. Every weekend alikuwa na photo shoot. Yeah, so I come with alikuwa anataka outfit mbili, so I come with the two fits, but fit ilibambisha kwanza ilimbamba sana. That's how we started being friends. Yeah, we started being business partner. Mpaka sahi, haezi ita stylist mwingine labda. Lazima Chiddy akuwe hapo akague manguo. Yeah, so that's how we knew each other till now.
Yeah, do you feel like siku moja ataomoka alafu aanze kutafuta a bigger stylist aseme Chiddy mazee, it's been true, but Chiddy wewe baki kando?
Oh, okay. One thing for me, mi najuanga boys, there is nothing, there is, hakuna kitu inakuanga tamu if having a boyfriend. Yani rafiki, yani mko kwa same gender.
Yeah.
Kuna ile mnaelewana, kuna ile kuelewana, kuna kuelewana sana. But si kama wasichana, maybe mimi ni rafiki ya dem. Kuna ile kukosana, kuna ile kuna fikanga place, atatakai wewe unatakai. So like hamwezi patana. But when you have your partner hiyo the same gender, like kuna vitu mnaelewana sana. So mi siwezi dhani. Yeah, inaweza tokea labda anataka kuaddress na stylist mwingine. But pia kuna ile agreement bado.
Yeah.
Yeah, because pia kuna agreement nimemade naye bado. Like I'm not just doing work like hivyo tu. Kuna ile agreement bado. So japotokea hata kwa kuja stylist mwingine siwezi kataa. But mimi pia kama niko hapo, si still moving. Yeah, this is a job, lazima to achieve something together.
Yeah, lazima tufanye.
Yeah, siwezi sikia vibaya.
Yeah, so umekuwa ukifuatilia wasanii in Kenya, si ndio?
Yeah. Yeah, true.
Wasanii hapa kule hapa kule. Unaweza sema like unaweza name kama 5 of them wenye ana dress fit, unasema manze hawa sana wanajua kuvaa.
Yeah.
First artist,
Mwenye wanajua kuvaa in Kenya.
Trio Mio.
Trio Mio.
Trio Mio dresses well. Otile Brown dresses well. Who else? Who else? Heavy Kane dresses well. I have to put him first. Heavy Kane dresses well. Who else? Saru. Saru dresses well. Oh, the artist in Sauti Sol.
Yeah.
Let me put the whole of them. Yeah, they do dress well.
Wana dress fit.
Yeah.
Hapo sijasikia Octopizzo, sijasikia Khaligraph.
They are dope, they are dope, they are dope, they are dope.
Ama pia anavaa vizuri. So ukitaka kuvalisha mtu unaangalianga nini kwanza? Like how do you know hii fit itafit huyu jamaa na hii fit haitafit huyu jamaa at this time?
Okay, if I don't know you, I will just ask for the measurement.
Yeah.
But for you, sasa hivi nimekuangalia hivi ukiniambia Chiddy, just I need an outfit. Mi nimesha kuona, nimesha kupima. I know, I already know your measurement. So you just know the thing I will bring it. Like ndaleta kitu itakufit fiti. Maybe I will just ask for your waist and only shoes. The other things zitakuwa dope. Does it? Yeah.
Hujaipelekea mtu nguo akasema sipendi?
It happens. It happened once. But hakukataa. Like alikuja kwa set akiwa late. So alipata the outfit he's supposed to use in the first set. Wasanii wengine, it was a collaboration.
Yeah.
So wasanii wengine wameshatumia the outfit. So akakuja late kama wamesha hiyo set imeshaisha. But I felt bad. I carried the outfit and I was expecting like, unajua kama umeshalipa deposit mazee.
Aipende.
You know, uko hapo like, hey, hii pesa zinarudi, nitarudisha like labda stargate like pia inakuanga challenge. Maybe umejipanga, umechukua maybe kitu kwa duka sometimes hukuwa nayo, so you have to go to work and come back and pay it.
Yeah. Ulipe, yeah.
Yeah, so inakuanga ngumu sometimes, but you have also to accept it. Kila kitu inakuanga na ups and downs.
Yeah.
Yeah, that's what happened on that day. But haikuwa mbaya, yeah.
So kuna msanii ama celebrity ungetamani kudress like one day?
Okay, I was dreaming of dressing Masauti and Khaligraph. Now it shall happen. Yeah, when you check Assurance, you know, song ya Masauti Assurance, I was the stylist on the project.
Yeah, yeah.
But right now, yeah, I'm looking forward to dress artists like, kama, first of all, Bien. I just want to start with my country ndo pia hiyo international wakishawaona pia watakuwa wanajua the story behind them. Maybe Bien, yeah, Bien. I would like also to dress nani Otile. Who else? Let me say just, wacha tu niseme all artists in Kenya maybe.
Yeah.
If I can get a chance to work with them, I can really do a great work. Yeah.
Okay, saa kuna artist maybe anakuwatch, anataka umdress, anaweza kakupata aje?
Okay, Instagram, I am Chiddy. I am Chiddy. Nini TikTok, Stylist Chiddy. Yeah, I'm only on that. Niko tu hapo.
Instagram na TikTok.
Yeah, Instagram and TikTok.
Yeah, so red card ama inategemea na mtu anataka kuvaa nini?
Okay, me, like I always dress an artist concerning to their levels.
As low, okay, wacha ile low yenye unaweza dress mse, ile cheap kabisa, tuseme tu for instance, just ile cheap.
The cheap price.
The cheapest kabisa.
Okay, I do 2,000 per outfit, maybe 2,000 per set. Let me put it like that. Yeah, 2,000 per set.
So you only dress artist ama hata nikitaka nguo zangu tu za kuvaa home, nasema Chidi.
I dress. I am a business guy, so I do both selling the outfit, making my own outfit, and yeah, na pia nauza na pia na style.
Yeah.
So the idea of me starting styling the artist ili start nikiwa na shop yangu ya manguo.
Yeah.
And I also after my university nilienda nikasomea steel fashion.
Yeah.
Yeah, so nikakuwa na ile idea like of creating my own clothes, making my own designs.
Yeah.
Yeah, so that's even though nili develop my career till now. Yeah, so kama unataka nguo za kununua, I'm still the plug.
Zipo.
Yeah, I can make it that happen. And I don't dress artists alone. I also dressed people in any occasion, maybe wedding, different ceremonies. Yeah, concerning with what you want. Yeah.
Hata matanga wanaweza kakude.
Yeah, true. So
So mzee Chiddy, nimeappreciate sana. So shop yako iko wapi?
thank you so much.
Najua imekuwa tu impromptu, I think, or tutakaa chini next time we speak kabisa deeply about the industry and stuff.
Yeah. Yeah.
So shop yako iko?
Shop yangu iko Pangani, but right now na try na nataka kuhamisha Kasarani Santon because ya nini, ya location.
Yep. Yeah.
Yeah, so kutoka Kasarani till mpaka huko nini Pangani ni mbali. So I want to move my shop to Kasarani Santon.
Interesting.
Yeah.
So if you want to be in touch with Chiddy, make sure umeenda Instagram, umesema Chiddy Styles, huh?
Yeah. Chiddy.
Ama I am Chiddy.
I am Chiddy in Instagram.
Alafu on TikTok ni Stylist Chiddy. So hii imekuwa tu impromptu, but we'll have a deep interview with the Chiddy.
Chiddy, yeah.
Itakam to understand the world of fashion. Mi husema look good.
Yeah.
The way you dress is the way you are addressed.
Addressed.
Wanasemanga hivyo, si ndio? Ukivaa hivi hivi tu pia hakuna mtu ataku address in that form.
Yeah, true.
So it has been true, man.
Yeah.
Make sure that again you check out Heavy Kane. Amesema a new video is coming for Addicted, a new EP is on the way. Na ukiona Heavy Kane anang'ara anywhere, jua hiyo ni kazi ya Chiddy. Na kama hujawatch Assurance pia, ukitaka kujua his job, make sure that umewatch Assurance, Masauti na the OG, hiyo ni kazi ya Chiddy.
Chiddy, yeah.
Make sure pia unamsupport. Peace. Bye bye.
Thank you.